Waswahili wana msemo wao, waliwahi kusema kwamba mgeni njoo mwenyeji apate kupona. Ngoja tuone kama tutapona leo ndani ya Je Wajua, lakini tumeigeuza na si Je Wajua, tumeifanya kuwa ni ziara za umoja wa online media za Kiislamu nchini Burundi, kwa maana ya kwamba sio sisi tuliokwenda Burundi, hapana, lakini wao wamekuja kututembelea hapa Africa TV. Ni ugeni ambao ama kwa hakika utakwenda kutufaa kwa namna moja ama nyingine, na imekuwa siku nzuri leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku ya kipekee kabisa ambapo sisi kama Africa TV tumeweza kupokea ugeni na tukaona sio mbaya ugeni huu tukauleta kwenu pia watazamaji wetu na wapenzi wa Africa TV, tusibaki nao sisi peke yetu. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji wa Africa TV. Kama ambavyo utaona na kama ambavyo unaona hivi sasa hapa niko na wageni wawili tofauti kidogo na ambavyo huwa inavyokuwa ndani ya Je Wajua, na ugeni huu ni ugeni muhimu sana kwa sababu moja kwa moja umetoka katika nchi jirani, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu kutokea Burundi, na wamekuja kututembelea. Na sisi kama Africa TV tukaona tusifanyie ajizi yoyote, bali ni kuwapa fursa ndugu zetu kuweza kujumuika nasi. Mimi Ali Mfaume nitakuwa kama mwenyeji wa wageni hawa, tukipiga stori mbili tatu, akituelezea baadhi ya mambo ambayo wenyewe wanayafanya huko nchini kwao Burundi, na sisi ikitupendeza tutawapa yetu tunayofanya hapa ndani ya Africa TV. Lakini pia wewe mtazamaji utapata nafasi ya kuweza kupiga simu na kuweza kuwasalimia ndugu zetu. Al-akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Karibuni sana Africa TV.
Asante, asante sana, tunashukuru.
Nimefurahi kujumuika nanyi. Wakati napewa taarifa ya kwamba mimi ndio nitakuwa mwenyeji wenu, nilifurahi kwa sababu sisi Waislamu namna ambavyo tumefundishwa katika kuwakirimu wageni, unapomkirimu vizuri mgeni maana yake unamtengenezea njia kesho tena apate kuja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nikasema nashukuru kwa kupewa heshima hiyo kuweza kuwa host wageni wangu. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Mimi tayari nimewafahamu kwa majina, lakini kwa faida ya watazamaji ambao wanatazama hivi sasa, ningependeza tukafahamu majina yako na brother pia.
Kwa majina mimi naitwa Kudra Shaabani ambaye ni mwakilishi kwa sasa hapa wa Al Amnu TV na Amigo TV na Rais TV.
Naam, pia nami naitwa Ahmad Bizimana, nami pia ni mwakilishi kutoka Amigo TV, Al Amnu TV na Rais TV.
Manake huu ni umoja wa TV ambazo ziko Burundi,
Ndiyo.
Ndiyo,
ambazo zinafanya kazi za online.
Ndiyo.
ndiyo,
Okay, karibuni sana Tanzania, karibuni sana Africa TV.
Asante.
Ni mara yenu ya kwanza?
tumeshakaribia.
Mimi si mara ya kwanza, naweza nikasema mimi ni mwenyeji wa hapa Tanzania, lakini wenzangu ndio mara ya kwanza wanakuja hapa Tanzania kwa harakati kama hizi.
Kwa harakati kama hizi. Karibuni sana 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 sana. Sisi tuko hapa na tunaendesha harakati kama hizi, kama ambavyo nadhani mmeweza kupitisha katika baadhi ya maeneo na mmeweza kutazama. Labda ningependa kujua kitu kutoka kwenu. Kwa nini mlivutiwa na kuamua kuingia kwenye harakati kama hizi za media na especially katika kuendesha maudhui ya kidini?
Nikizungumzia mimi kama mwakilishi wa Al Amnu TV, licha ya kuwa umoja kwanza, kilichotuvutia kikubwa ni baada ya kuona jinsi ambavyo nchi ya Tanzania ilivyo hasa katika upande wa media. Tukaona kuwa mashekhe wa Tanzania ndio wanasikika sana East Africa.
Unasikika sana.
Ukiangalia tu shekhe ni wa Tanzania, shekhe wa Tanzania. Tukaona kwa nini na sisi Burundi tusianzishe kitu ambacho kitawakuza mashekhe zetu wa Burundi ili malengo makubwa watu wanufaike kupitia mashekhe zetu wa Burundi.
Burundi.
Kwa hiyo ndio ikawa sababu ya kuunda Al Amnu TV. Malengo makubwa ilikuwa ni kuinua mashekhe zetu wa Burundi na pia harakati za dawa za nchi yetu ya Burundi.
Wapate kusikika na watu pia waweze kupata elimu, kufaidika kupata elimu.
Malengo makubwa ni elimu. Malengo makubwa ilikuwa ni elimu, lakini pia na wao waweze kuinuka.
Nadhani malengo yatakuwa yanafanana kwa pande zote.
No, kwa sababu nafanana.
Malengo yanafanana kweli, kwa sababu sote
Unaweza kuwa umeanzisha kwa lengo tofauti.
No, unajua kila mtu ana lengo lake hasa. Ushanifahamu? Anaweza kuwa labda mimi
Alafu kuna lile lengo kubwa la jumla jamala.
labda mimi niongezee hapo, lengo kama sisi la Amigo TV pia tuko tunataraji tufike mbali zaidi kutoka katika TV online kuja katika TV satellite hivyo.
Yaani ni kana kwamba malengo tu yanafanana.
Naweza nikasema
Kwa sababu hata nyie wakati mmeanza kwa udogo mnatarajia kufika kwa ukubwa
labda.
Ndio.
zaidi. Sawa sawa.
Na yupo mwingine pia hakuwasili, lakini pia naye malengo yake ni kama yetu, na yeye ndo mkongwe zaidi kwenye hii kazi.
Malengo ni kama hiyo.
Yeye ameanza kawaida kushika video mashehe zetu kule Burundi. Baada ya nini kwenda, unajua hizi siku watu wanakwenda kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi naye kaamua kuingia online. Yaani kawaida alikuwa anarekodi kawaida, anauza, anafanya nini, kwa hiyo na yeye kaamua kuingia naye pia online.
Kaingia online. Alikuwa anarekodi kawaida. Kuingia online.
Yeah.
Okay, mapokeo baada ya kuamua kuingia nyie kwa upande huo online, baada ya kuona labda Tanzania wanafanya, mashehe wanafahamika kama hivyo kwa East Africa, mashehe wa Tanzania wanaonekana zaidi kwa sababu Tanzania ni watu ambao wanapenda sana kushika simu na kupeluzi sana kwenye mitandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kilikuwa rahisi labda kwa upande wa Tanzania kupokelewa zaidi. Kwa upande wenu nyie ilikuwaje baada ya kuja na kitu hiki, mapokezi yalikuwa vipi?
Kwa Burundi tukizungumzia mapokezi ya media, hakuna budi kumshukuru Allah kwa kile kichache ambacho ametujalia.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia Burundi na Tanzania hauwezi ukavilinganisha, kwa sababu Tanzania ni watu ambao wanafuatilia sana simu, wanafuatilia media.
Ukavilinganisha.
Ndio maana media za Tanzania ni rahisi kukua, kwa sababu kwanza wapo haraka kwa habari, yani wapo haraka kwa matokeo.
Kukua haraka.
Na huwa kuna kitu ninajiuliza, Burundi hizi megabyte zipo bei chini sana kuliko Tanzania, lakini kwa nini Tanzania wanajipa muda kuperuzi mitandao kuliko Burundi?
Bei chini kuliko Tanzania. Wakati gharama ya bando huku ni kubwa.
Kubwa.
Labda niseme wajihusishi na mambo ya dini sana.
No, sio tatizo. Unajua wanaojihusisha na dini na hata si dini hapa Tanzania media,
Ambaye hajihusishi na dini sana nani? Maana watu wa Tanzania hawajihusishi sana na dini ama?
Watu wa Burundi.
Hawajihusishi sana na dini.
lakini ukiangalia media za nini za muziki nini kidogo afadhali zipo juu.
Percent kubwa.
Zipo juu.
Lakini jawabu linarudi pale pale ni kuwa bado watu ni wachache wenye kufuatilia zile media.
Lakini sasa hivi trending toka mmeanza labda mpaka hivi sasa na mmeamua kuanzisha umoja, mnaonaje hali inakwendaje?
Alhamdulillah, tunaona tofauti si kama mwanzo, kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha mwanzo watu walikuwa hawajihusishi sana kufuatilia ima kuchunguza baadhi ya mashehe, ima kumfahamu shekhe ni yupi, bali wanamsikia katika jina hivyo, ima kwenye kanda za CD hapo awali zamani hivyo, lakini kwa sasa wanafuatilia katika YouTube, sehemu nyingi tu wanafuatilia.
Hata hivyo nadhani pia licha ya kwamba malengo makubwa ambayo tumeyazungumza hapa likiwepo kupeleka elimu, kuwakuza mashehe wetu, mnapata pesa?
Swali gumu na swali jepesi sana, na labda huenda kuna watu watafaidika kupitia jibu hili.
Kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na swali hilo.
Unajua sisi tunapowapata baadhi ya watu kuwahamasisha, labda mfano kwenye hii safari tumegharimu kiasi, alhamdulillah, japokuwa Allah mwenyewe ndo anayejua.
Anajua.
Unamfuata mtu unamwambia bwana, tunahitaji support yako juu ya jambo kadha wa kadha, nakwambia nyie mna pesa, nyie YouTube inawalipa.
Inawalipa kweli.
Kwa hiyo kwa mpaka sasa hakuna yoyote ambaye anayetarajia malipo kwa mtu au kwa kampuni, kwa sisi umoja wetu. Maana yake ni mimi nitoe, huyu atoe, yule atoe, tufanikishe jambo.
Jambo.
Lakini eti kusema eti kuna malipo sehemu tunapata,
YouTube bado haijaanza kurejesha pesa?
Niseme labda sijui kwa mwenzangu, sisi Al-Amnu ishaanza kuweka, lakini bado haijafikia kiasi.
YouTube yako ishaanza kuweka. Mmepata ile silver button?
Bado.
Bado hamjaipata?
Bado. Lakini washatutumia SMS, washaanza kuweka pesa, lakini ni hazia kidogo sana, haijafikia kutoa.
Ila bado ni kiasi kidogo sana. Kwa bado hamjaanza kuitoa ile pesa.
Hatujaanza kuitoa bado.
Kwa sasa hivi pesa okay,
Kiupande wao wa Al-Amnu TV.
Kiupande wetu sijajua jamaa.
nakuelewa. Sasa hivi pesa inatoka mfukoni kwa ajili ya kuendesha mambo ya Al Amnu TV.
Natoka mfukoni kwa ajili ya kuendesha.
Kwako?
Alhamdulillah. Niseme tu alhamdulillah, bado.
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 Okay. Inshallah hivi vitu vinakwenda taratibu na vinahitaji uvumilivu, lakini pia vinahitaji mwendelezo.
Naam.
Kila siku lazima upandishe maudhui, watu waweze kutazama, lakini kubwa zaidi uweze kushare ili watu wengi waweze kuona.
Ndio.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi kimenivutia kwenu na nitaweka wazi ya kwamba Tanzania zipo online nyingi sana. Nyingi sana, na kama ambavyo nyie mmesema zinafanya vizuri. Lakini umoja upo umoja wa online za mambo mengine.
Lakini umoja wa online media za Kiislamu mimi sijawahi kusikia. Nadhani wenzangu labda wataniweka sawa kama upo, lakini sijawahi kusikia. Kipi hasa ambacho nyinyi kiliwapa nguvu na mkaona nyie kama online media tofauti tofauti za Burundi muungane pamoja na kutengeneza umoja wenu?
Jambo la kwanza ni kukusudia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadullah wal jamaa, mkono wa Allah upo pamoja na wale ambao walioshikamana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wameshikamana sahihi.
Jambo la pili kilichotusukuma hasa kuunda umoja huu ni baada ya kuwa tumeona kuwa watu wakiwa sehemu moja wanaweza wakafika mbali.
Kafanya vizuri zaidi.
Kwa nini? Unajua, ni mfano tunakupa kwenye umoja wetu huu, na naelewa kuwa unajua kwamba si rahisi mtu amegharamia pesa kwa ajili ya kwenda kuchukua video, alafu we ambaye haukuwepo uje eti akupe video, si jambo rahisi.
Nakupe video. Sio rahisi sana kweli.
Kwa hiyo sisi kwenye umoja wetu, akiwepo huyu au akiwepo ule ambaye hajawasili hapa Tanzania, kwa hiyo mimi hata nisipokuwepo sina hofu, najua video nitapata.
Utapata.
Hata kama yeye atagharamia pesa, lakini hawezi kuniomba pesa, atajua tu ndugu yangu tunafanya kazi na chukua, kwa sababu anajua na mimi kesho nitampa.
Ndugu yangu, kesho ukienda utampa pia.
Mfano mfupi nikupe, tulipokuwepo Kigoma kwenye kongamano lile la UMASATA, Umoja wa Tuma Salamu Tanzania.
Unasema
Ilipomaliza kongamano lile, tulikuja kuchukuliwa mimi na mtangazaji wa Al Amnu TV na mwenzetu ambaye ni Rais TV. Tukawa tumeondoka pamoja na Sheikh Bizimana Zuberi, tukawa tumeondoka sehemu, tumemwacha jamaa. Kwa hiyo tuliporudi saa 2 usiku, tunamwambia,
Mniache nilikuwa nafanya nini?
Yeah.
tuliporudi saa 2 ya usiku nimekuta jamaa kisha tumalizia kazi sote.
Sawa sawa.
Maana kazi iliyokuwa imebaki kwangu ni kuchukua video kwenye laptop yake, nihamishe kwenye laptop yangu, niweke kwenye program ambayo wanatumia kuedit video, niweke logo, nirushe mtandaoni.
Upeleke mtandaoni YouTube.
Kwa hiyo hili linaonyesha kuwa tukiwa sehemu moja tutafanya nini? Tutafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo malengo makubwa ya kuwa sehemu moja ni ili tufanye mazuri zaidi.
Tufanya mazuri zaidi. Okay. Kwa hiyo ziko online tatu, lakini zote zimeungana kwa pamoja na kila mmoja anafanya kazi peke yake,
Ndio.
Ndio.
lakini ikitokea inapohitajika kuungana, mnaungana hivyo pamoja.
Naweza nikasema kwa mara hii, kwa sasa kazi nyingi ambazo tunafanya toka tulipoanza umoja wetu ni za umoja, si za kibinafsi tena.
Toka umoja wenu mmeanza lini?
Toka umoja wetu umeanza siku ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 6 ndio mwisho wa kongamano ilikuwa, ndipo ambapo
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka huu.
mwaka huu.
Oh, so hauna muda mrefu sana.
Kwa hiyo hauna muda mrefu.
Na binafsi TV yako online media imeanza lini?
Binafsi TV yangu online media imeanza mwaka 2020. Licha ya nyuma huko
2020, miaka mitatu.
ilianzishwa mwaka 2017, ilikuwa ni yangu binafsi. Lakini katika mwaka 2020 kama sio 2021 mwezi wa pili ndio ilianza rasmi vipindi vya TV ya kijamii.
Ndio. Yako?
Yangu pia imeanza 2020, lakini ilikuwa si ya kwangu mimi, ima niseme ya Amigo, bali ilikuwa ni ya kiongozi wangu tunayetumika pamoja.
2020.
Alikuwa anafanya podcast zake, anapeperusha hivyo. Tukaamua kuibadili kuifanya kuwa channel ya dini.
Channel ya dini. Na ile ya mwenzenu ambaye hajafika, yeye ndo ana muda.
Mwenzetu ye kabisa, yani ndio kwa sababu TV yake inaitwa Rais, na miongoni mwa maana ya rais kwa yeye ndio rais wa TV za Burundi.
Yeye ndo kiongozi.
Na ni kweli kwa sababu yeye kaanza kazi hiyo, wengine bado wadogo kweli.
Okay. Bado wadogo kweli.
Kwa hiyo kaingia tu mtandaoni nyuma, lakini kazi ya kurekodi kaanza muda mrefu,
Kwa muda mrefu. Kwa maana yake ndo kama kiongozi wenu anaonyesha njia, tunapita hapa, tunapita hapa.
na ndiye mkubwa kwetu kiumri.
Na ndiye mkubwa kwenu kiumri. Sawa, mashallah mnafanya kazi nzuri, kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba binafsi niwapongeze. Changamoto ambazo mnakumbana nazo kwenye kazi yenu kubwa ni zipi?
Sijui tuzungumzie changamoto za ubinafsi au changamoto za umoja.
Ni zipi? Okay. Tuziweke zote, tuziainishe zote. Unajua kwa sababu kwa nini nimekuuliza hivyo? Kama ambavyo umesema hapo awali kwamba unafuata mtu unamwambia bana tunaomba utusaidie. Lakini watu wanaamini wakikuona kwenye TV ama wakiona online TV yako imepeperusha maudhui, wanaamini wewe unapata pesa ama una pesa sana. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuweka wazi. Kwa binafsi changamoto ambazo unakumbana nazo katika kutekeleza kazi yako ni zipi?
Changamoto ya kwanza ambayo mimi nakumbana nayo katika kutekeleza kazi zetu hizi ni changamoto wale ambao naofanya kazi nao. Hii kwangu kweli ni changamoto kubwa.
Nafanya kazi nao.
Licha ya kuwa kuna kipindi ambacho mtu unahudhurisha kazi au project, watu wanakuwa na kuchelewa kiasi, wazito kiasi fulani.
Wazito. Sababu unahisi ni nini? Kwa nini watu wako wanakuwa wazito?
Bado sijajua sababu.
Unawalipa? Ama tunajitolea kwanza kwa sababu tunaanza?
Sote tunajitolea kwa sababu tunaanza. Kwa hiyo hii kwangu mimi huwa ni changamoto kubwa sana kiasi ambacho huwa inanikata nguvu, lakini muda mwingine Allah ananijalia nasimama tena.
Hapo umesema kwenye umoja.
No, kwenye ubinafsi,
Hapa amesemea kwenye ya kwake binafsi.
Alama.
kwenye ubinafsi. Kwa hiyo kidogo inakuwa inanikata nguvu kidogo, tena najikuta narejea kwenye
Sijui, lakini wana majukumu kwa maana ya kwamba labda wana familia.
sote tuna majukumu, si unajua kawaida. Mimi mwenyewe na familia.
Inakuwa ni kujitolea.
Wewe una familia. Lakini wanajitolea. Sasa ni dhana nzuri, unajua tunatakiwa tujitolee hasa katika mambo haya ya dini, lakini vile vile pia wanatakiwa watekeleze majukumu yao mengine, kwa maana ya kwamba kama wana familia wazihudumie familia zao.
Unajua ndio maana nikakwambia kuwa na sisi tuna familia. Kwa hiyo ndo yani tuweke kile ile ulilosema dhana nzuri.
Dhana nzuri yamewapiga
Huenda ni majukumu baadhi ameyapiga nini. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mimi napoandaa kazi kunakuwa kuna kuchelewa fulani kupata majibu kwa wenzangu.
kutoka kwa wenzao.
Je, kazi ipo vizuri au haipo vizuri? Je, tunafanya au tusifanye? Kwa hiyo hii inachelewa kiasi, na pia huwa ndio changamoto ambayo mimi binafsi huwa inanisumbua kwa sasa. Na changamoto nyingine ya pili niseme ya kwamba ni pindi ambapo tumekubaliana kufanya kazi, alafu kupata kile kiwango mfano cha kazi inakuwa ngumu. Na mfano mpaka hivi tumesafiri tumekuja hapa, yani tunaweza tukasema kuwa tupo hapa lakini hatuna uhakika kama tutarejea nyumbani. Kwa hiyo hapa kila mtu yupo na stress ya kuwa afanye mipango yake mapema huko ili ikifika siku ya kurejea pesa ifanye nini, imkute hapa.
Pesa mkute hapa.
Lakini kwa aliyetembea na budget ya kuwa atakwenda na atarudi sidhani. Lakini wengi tumetembea budget twende kwanza, alafu tutarudi inshallah.
Tutarudi, tutajua inshallah Allah atafanya pesa na mtarudi.
Sijui mwenzangu, changamoto tukizihadisia nadhani ni nyingi kwenye kazi, lakini hizo kwangu mimi ni kubwa.
Bali niseme kuna baadhi ya changamoto zinafanana, ila kwa kupitia Amigo niseme kwamba nafanya kazi peke yangu.
Zinafanana. Uko fanya peke yako.
Kazi kubwa kwanza naifanya peke yangu, mimi na shoot.
Na huo ndio wafadhali wake.
Kwa hiyo upati ushirikiani na watu, kwa hiyo pia kuna faida na hasara za kufanya kazi peke yako.
Muda wa kupumzika. Ndiyo.
Unakuwa na mzigo mzito sana mabegani peke yako.
Kweli sana kabisa.
Hilo moja.
Ndiyo.
Lakini mbili, ukiamua mwenyewe kazi iwe hivi itanyooka, itanyooka kwa sababu si uko peke yako.
Ndiyo. Tunatumika tupo wawili, mimi na kiongozi wangu.
Mko wawili.
Sasa hii kiongozi wangu kazi yake kubwa inakuwa ni ule muda wa kusupervise sasa kazi jinsi zilivyo, naona je, hapa turekebishe hivi, tukosoe hichi hivyo.
Navyokwenda.
Mimi sasa nachukua muda mwingi kushoot na editing. Unakuta kwenye kwenda kushoot ni mbali, alafu narudi tena nyumbani nikae ni edit.
Editing.
Nakutana hata muda wa kulala na ukosa. Fika kama mida ya saa 7, saa 8 hivyo usiku ningali macho. Yaani niseme labda ni changamoto pia. Yeah.
I say Allah atawalipa, Allah atawafanyia wepesi.
Hiyo ya kulala mimi nisizungumzie, maana huwa namuombea hata dua mke wangu, Mungu azidi kumhifadhi, kwa sababu
Kwa sababu ushazoea kutokulala.
Amina.
ananivumilia kipindi ambacho huenda na kesha usiku mzima.
Kwa mfano kipindi hiki haupo kabisa.
Sipo kabisa.
Kwa yeye mwenye ameshaoa, mimi sijaoa sasa.
Huyu bado hajaoa.
Mimi ndio maana nakwambia vipi hiyo ya kukaa macho usiku mzima. Hiyo mi kwangu kawaida. Ndio maana nakwambia nazidi kumwombea dua mke wangu kwa ananielewa kwa hali hiyo.
Na nakuelewa kwa leo. Inshallah. Ipo siku
Inshallah.
hizi zitabaki kuwa historia na pengine haya ambayo tunayazungumza yatatumika kama kuonesha wapi tulipotoka inshallah, naamini hivyo kwa sababu siku zote juhudi huwa zinalipa.
Ndio imani yangu hiyo. Inshallah. Ni kweli kabisa.
Juhudi huwa zinalipa. Matokeo tutayaona tu inshallah, tutayaona.
Inshallah.
Na changamoto kwa upande wa umoja,
Hiyo sasa ndio kali sasa hiyo.
kwa sababu miezi hii hapa nadhani ulivyokuwa unafanya kazi peke yako kulikuwa kuna experience ya kipekee yako ambayo ulikuwa unaipata. Sasa hivi mnashirikiana, mnafanya kazi kwa umoja. Kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Jamaa huyu Mungu kwanza amlipe, katika watu
Amina.
Amin.
ambao wamenifungua kiasi fulani baada ya kupatikana huu umoja.
Sawa sawa.
Program ambazo kwa tunatumia sisi kama Al Amnu ni program za kizamani, lakini ilikuwa inatusaidia kuedit video zetu na kuposti video zetu. Alipokuja huyu jamaa akaniletea program moja ambayo kwa Kifaransa tunaitaje?
Premiere Pro, sijui huku mnaita.
Premiere Pro.
Premiere Pro. Inaitwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo hii mpaka leo bado inanisumbua, lakini ninajitahidi kupambana.
Zamani ulikuwa unatumia ipi?
Movavi.
Movavi.
Ni ya kizamani, ya kizamani.
Oh, ya kizamani.
Muundo wake ni kama Cyberlink. Ya kizamani kiasi. Kwa hiyo jamaa alinifunza vitu vingi kupitia huu umoja. Kwanza nikawa napata quality nzuri ya video zangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya faida, akina pia changamoto kwangu.
Faida.
Imenitoa kwenye level ya chini ikanipandisha kwenye Aha.
Unataka ujifunze hii, kupandisha juu na kufanya ujifunze kitu kipya.
Changamoto nyingine ya pili, tulipotoka au kabla ya kutoka nyumbani, kuna maneno fulani yametokea baina ya media za huko nyumbani. Binafsi yangu hata mimi hayakuniridhisha.
Sawa.
Kutokana na huu umoja ambao umeundwa, watu kuwa walihisi kuwa tumewatenga, hatukutaka kuwa pamoja nao, vitu kama hivyo.
Moja.
Kwa hiyo mimi kwangu kabla ya kutoka nyumbani imenipa stress kiasi fulani.
Kabla hujamaliza nikukatishe. Umoja tunaozungumzia hapa umeundwa na online media tatu. Burundi kuna online media nyingi.
Zaidi ya 10 za Kiislamu.
Okay. Hebu elezea changamoto alafu baadaye utaniambia kwa nini tatu na kwa nini sio zote 10 pamoja. Labda inaweza kuwa ndio sababu ya hayo maneno.
No, huenda labda sijui, labda kutokana na uelewa wa kila mtu.
Kwa nini sababu ya maneno ni nini? Chanzo cha maneno.
Chanzo cha maneno ni kuwa tumeandaa safari, madhumuni ya safari yetu ilikuwa ni makao makuu ya TV Imani Morogoro.
Morogoro.
Ndio. Kwa hiyo tukatoa clips, sababu kama nilivyokuambia kwa sasa tuna kazi nyingi za umoja. Kwa hiyo hawa na ambaye hayupo, tukifanya kipindi hivyo anakuja kwenye studio, yani sehemu ambayo tunachukua kama studio ya Al-Amn. Tukatoa clips kwa tutasafiri kwenda Morogoro.
Nitasafiri kwenda Morogoro.
Ikaja SMS ya mtu ya kuwa kwa nini mnafanya hivi, mbona sisi ni sote ni umoja, sijui nini na nini. Yani ilitupa stress kiasi ambacho nikamwambia jamaa, hebu kwanza unda group kwanza. Eka TV zote online. Likaundwa group haraka haraka pale zikaekwa. Jamani, sisi umoja ambao mnaouona si ule umoja ambao mnazoea. Huu ni umoja wetu binafsi sisi ambao umetokea sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunaomba tuacheni tusafiri, tukirejea tukae sawa, tuone vipi tupanue ili wigo.
Tukirejea tutaweka sawa. Kuna umoja mwingine Burundi ukiachilia mbali huu ambao upo kwa sasa.
Licha haya nilikuwa sitaki kuyazungumzia na lazimika kuyazungumzia.
Sasa tia nukta hapo, tutazungumza. Twende tukapate mapumziko mafupi alafu tutakuja kuweza kuyazungumza na kuyaweka sawa.
Inshallah.
Sawa, mtazamaji, hawa ni wageni wetu. Wageni wetu kwa maana kwamba wageni wangu mimi na wageni wako wewe mtazamaji wa Africa TV. Kwa hiyo tunawakirimu kwa kuwapokea na kupiga nao story mbili tatu, akitupa experience ya yale ambayo wanayapitia kutoka huko kwao Burundi. Tunakwenda kupata break fupi kwa dakika chache, alafu tutarejea kuendelea kuzungumza nao. Pia ikikupendeza, tutakaporejea nafasi itakuwa ni yako kuweza kupiga simu kwa wasalimia ndugu zetu. Tukapate mapumziko alafu tutarejea.
Al Amnu TV.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunaendelea kuwakirimu wageni wetu kutokea Burundi, tukiwa nao hapa tukipiga nao story mbili tatu, wakitueleza kuhusiana na ziara yao kutoka Burundi, wakaenda Kigoma, wakapita Morogoro kwa ndugu zetu Iman, na hivi sasa tuko nao hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, ndani ya Africa TV tukizungumza nao mawili matatu. Tulipoishia tulikuwa tunazungumza kuhusiana na umoja. Niliuliza kuna umoja mwingine ambao upo ukiachilia mbali umoja huu ambao umeanzishwa, ukaniambia kuna mengi mengine ukutaka kuyasema, ila acha uyaseme. Hebu yaseme Sheikh.
Ulikuwepo umoja ambao ulianzishwa baada ya kuwa kuna watu wameona, jamaa mmoja yupo Ufaransa sasa hivi anaitwa Kudra Abduli, na yeye pia ana TV online yake. Akawa amependelea kuwa kwa nini wenzetu wanafanya kazi wakiwa sehemu moja, mfano na hizi media za upande wa pili, akitokea msanii sehemu fulani watu wanashirikiana sehemu moja, kitu kama hicho.
Tunashirikiana sehemu moja.
Kwa hiyo akawa amependelea kuanzisha umoja, lakini pia hilo Allah kuliafikisha baada ya kuwa watu hawakuweka umuhimu kwenye huo umoja, kwa hiyo likawa lime.
Kwa hiyo umoja ukafeli.
Sasa kwenye maisha unajua kila mtu huwa ana yule ambaye wanakutanisha damu. Fahamu? Kuna yule ambaye mkikutana tu kwenye maisha unaona kabisa huyu mimi na yeye nyayo zangu na zake zinaendana.
Naendana.
Kwa hiyo nyayo za Rise TV, Amigo TV na Al Amnu TV zimetokea Kuendana.
Kuendana.
Baada ya kutokea kuendana, nyayo hizi ndizo zikaamua kuunga umoja wao sasa kinyume na umoja ule.
Ule ambao unaonekana ulifeli maana yake.
Changamoto iliyokuja hapa sasa, ikaonekana kuwa huu umoja ni ule ambao uliofeli, aliyakuwa si ule, huu ni mwingine wa kibinafsi.
Mwingine. Sawa sawa.
Lakini licha ya hilo bado tunatamani umoja huu uzidi kukua, lakini tunacholinda kwenye umoja huu ni ifikie siku kubomoka.
Uzidi kukua.
Hicho ndo hatutaki.
Hamtaki ubomoke.
Hatutaki.
Je, milango iko wazi kwa maana ya kwamba media zingine ambazo ziko Burundi, kuna rafiki zenu ambao wanaweza wakawa wanawatazama hapa. Inaweza ikawa ni platform nzuri ya kuambia bana, sisi tuko ridhaa, nyie mkitaka kujumuika na sisi karibuni.
Si, milango ipo wazi kama nilivyowaambia hata kabla sijatoka nchini, milango ipo wazi, lakini vipo vile ambavyo lazima viwekwe ili vilinde umoja, misingi, kwa sababu tukianza hivi moja kwa moja kuingiza watu bila huu umoja haujawa na misingi, kwa hiyo utakuwa na asilimia kadhaa, tena asilimia kubwa kuvunjika, kiasi ambacho hatutarajii kitu hicho.
Kwa maana ambavyo misingi iwepo na utaratibu kuvunjika.
Kwa hiyo lazima kwanza tuweke misingi, alafu ndio tuweke mlango wa watu kufanya nini, kuingia.
Kuingia.
Lakini hilo tunalitaraji inshallah kulitekeleza tukirudi Burundi, kwa sababu bado hatujamaliza ziara hapa.
Inshallah.
Allah akijalia tukimaliza tutarejea huko, tukirejea tutaliweka sawa.
Na siku ngapi toka mko Tanzania? Kuanzia Morogoro mpaka hapa?
No, Morogoro bado hatujafika. Hatujafika Morogoro. Morogoro tutakuwepo tarehe 6, itakuwa Ijumaa.
Tarehe 6 ndo mtakuwa Morogoro.
Ijumaa tutakuwepo Morogoro pale, na tunataraji Allah akitufanyia wepesi tutafika Mwanza, makao makuu ya Mahaasin TV.
Mahaasin inshallah.
Kwa hiyo mimi hapa nina wiki moja, lakini wenzangu wana siku ya pili sasa wapo hapa.
Na mengi siku ya pili toka amefika hapa.
Wamefika jana asubuhi.
Amefika jana asubuhi. Kwa baada hapo mtakwenda mpaka Morogoro. Baada ya Morogoro mtakuwa na safari ya Mwanza. Mwanza nadhani ndo mtarejea.
Tutarejea inshallah.
Inshallah. Nadhani tuangalie faida za umoja huu. Kipi ambacho kimekuwa tofauti kutoka kwenye kufanya kazi kipekee, kibinafsi kama online TV ambayo inajitegemea, labda ni Amigo na ya kwako, na mpaka kufanya kazi kama kundi moja.
Ndio.
Kipi ambacho unaona kimeongezeka na imekuwa ni faida? Ukiachilia mbali ile uliyosema umejifunza Premiere Pro, Adobe Premiere Pro ambayo ulikuwa huifahamu mwanzo, al-akhi kwa kufundisha hapa. Nini ambacho unaona kimeongezeka katika utendaji wa kazi?
Nishazungumza sana, zungumze na yeye.
Azungumze ndugu yetu. Sio anaonekana sio mtu wa, anaonekana mtu wa vitendo sana, sio mzungumzaji.
Na ndio maana mimi nilikwambia nilipokuja hapa mimi ni mpiga story sana.
Mtu story.
Labda mimi niseme kwa upande wangu, faida nilizozipata, kwanza tunasaidizana mengi katika kazi hizi za media. Kuna muda unafikia umechoka, labda kwa sisi watu watatu, katika Al Amnu walisema kwamba kuna watu wanane.
Ndio unafanya kazi.
Mimi natumika peke yangu, Rais TV yuko peke yake. Rais TV anashughulika mambo ya kamera, mimi nashughulika mambo ya kamera, kushoot na editing.
Na editing.
Sasa unakutana katika watu wa Al Amnu, kuna watangazaji pia wakiwemo, kuna watu wa cameraman, kuna watu wa edit, unaona.
Watu wa editing.
Sasa tukiingia kwenye field ama pakitokea kongamano lolote lile, tunakosa tunajigawa. Unakutana kuna faida nyingi unazipata. Labda niseme hii kongamano ilipatikana hapa Kigoma, mimi nilikuja na kamera yangu afu nikasahau betri.
Kigoma.
Unaona?
See, pole sana.
Hiyo ni changamoto. Yaani nimefika katika kongamano najiuliza, vipi nimesahau betri?
Imekuwaje nimesahau beti, subhanallah.
Vipi? Ila kupitia ule umoja ukaficha kwanza lile pengo. Ikabidi jinsi tunazoea kutumika pamoja.
Kutumika pamoja maanake ukashika kamera nyingine kazi ikaendelea.
Ndio. Alhamdulillah. Niseme hii pia ni katika faida. Na
Hamna changamoto yoyote kwa mpaka sasa mnaona kwenye umoja?
changamoto. Nafikiri ameshaizungumza.
Ya amejua amezungumza huyu kuhusiana na swala la kujifunza kitu kipya. Mnaonaje hali yenu na umoja kwanza una jina?
Moja. Hivyo hivyo moja tu.
Au uko hivyo hivyo ni umoja wa
Hivyo hivyo umoja.
Moja ndio.
Okay. Sasa kukitokea kuwa na umoja mwingine tena ambao ukianzishwa sehemu nyingine hauwezi kuleta shida.
Kwa upande wa TV
Kivipi?
Kwa maana ya kwamba online mingi zingine na zenyewe pia zikaanzisha umoja wake peke yake.
nyingine.
Unajua tunapofanya kazi hizi malengo yetu makubwa ni kumtafuta Allah, ndivyo?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ikiwa umoja huo utaanza kwa kumtafuta Allah, kheri wallahi, hakuna shida yoyote.
Ikiwa umoja huo utaanza kwa ajili ya Allah, wallahi ni kheri kabisa, sababu sio lazima kwenye umoja tuwe sote.
Kwa ajili ya Allah. Ambao watakao kuwepo wenye nia thabiti ya kufanya jambo liende.
Wana wapo wakaribishwa, lakini na mimi najibu swali lako la kuwa yani ukianzisha umoja mwingine, ndio maana nimesema vipi, kuna wale labda wale ambao wanaweza wakapendezwa na jambo hili, hawa jamaa wameanzisha umoja, lakini sisi labda miendo yao, maana tunasafiri sana, miendo yao hatuiwezi. Kwa nini tusianzishe umoja wetu na sisi?
Nyie mmeonekana mnajipambanua, mna
Na watu wanahisi kwa tuna pesa sana, lakini kumbe ni katika hali tu ya kupanua kazi.
Sisi kujiweza,
Unajua tulipofika Kishki TV na Allah katajalia tumefika hapa Africa TV, kuna vitu ambavyo tunaviona na tunahisi ya kuwa huenda tukirejea nyumbani,
Na nyie mkafanya vitu.
unaona hii sehemu tuliokaa, nilipoiona mimi mara ya kwanza imenipa jibu tu ya kuwa na Burundi tunaweza, tujaamua tu tunaweza. Kwa hiyo tunapenda hasa kwa wale ambao wanaotusapoti wazidi kuweka support ili ifikie siku na umoja, asizungumzia Al Amnu, umoja wa online TV uwe na studio kama hii inshallah kabisa, kwa Allah jepesi hilo.
Umoja. Inshallah. Inshallah inawezekana kabisa. Inshallah, si tunawaombea dua. Naomba nichukue nafasi pia kuwakaribisha watazamaji ambao wanatazama, labda kama watakuwa na lolote sasa wanaweza wakatupigia simu tukaweza kuungana na ndugu zetu kutoka Burundi kuwakaribisha na kupiga nao stori mbili tatu. Laini ziko hewani hivi sasa. Wakati mimi naendelea kumalizia malizia nao kuzungumza baadhi ya mambo hapa, wewe mtazamaji unaweza ukachukua nafasi hii sasa kuweza kupiga simu yako na mimi nitaipokea hapa bila ajizi yoyote, na utapata kuweza kuzungumza na ndugu zangu kutoka Burundi, ndugu zetu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha elimu inapatikana na wanakurahisishia kupitia simu yako tu. Unaweza kuwasikiliza mashehe mbalimbali na wakaweza kutazama na kila kitu kikaenda uzuri kabisa. Ushindani ukoje Burundi kwa online media?
Ushindani
Kwa mfano sisi hapa Tanzania ushindani mkubwa sana. Nadhani tuziache mainstream kwa sababu mainstream ziko chache. Mainstream kwa maana hizi ambazo ni TV kabisa, kwenye satellite kwa maana Africa TV, Iman na Mahasin, zenyewe tuziache. Lakini kwa hizi online ambazo ziko hapa Tanzania, mmesema mmeenda kwa Kishki, ziko nyingine nyingi sana. Humu ndani pia kuna online, humu ndani ya Africa TV kuna online.
Tumesikia moja moja.
Mmesikia moja, basi ziko nyingi kama sio tatu nne zipo humu ndani na wanafanya vizuri, lakini pia kubwa zaidi na wenyewe lengo lao ni hilo moja, kwa maana ya kwamba elimu iweze kupatikana, lakini pia kuna ushindani kwa maana ya kwamba nani anakimbiza zaidi kwa namba. Sisi watu wa media wa digital tunajua kwamba tunaangalia zile numbers. Fulani bana Khidma na 6K views kule. Utaona Iqra naye anapambana huko afike ngapi, mara Kiblateni anapambana afike ngapi. Burundi ikoje, ushindani uko vipi?
Ili mimi siwezi kulizungumzia
Kwa nini?
sababu moja, kwanza ushindani kweli upo. Ushindani upo. Kuna mtu anashuti video hapo hapo, kwa hiyo hapo hapo anakimbia ili yeye ndo awe wa kwanza.
Hapo hapo anakimbia na ipandishe ili wao kwanza.
Mimi binafsi hili halinipi muda wa kulifuatilia kwa sababu tuna mengi ya kufanya na malengo yetu sisi sio kukimbizana na viewers wala subscribers. Malengo yetu ni elimu ifike kwa watu.
Elimu ifike kwa watu.
Licha ya kuwa nikizungumzia mimi Al Amnu ni miongoni mwa TV online za Burundi ambazo kidogo afadhali zimeshainuka.
Namba ziko.
Ipo kubwa ambayo ya kwanza kabisa mimi kwa muono wangu mimi ni ya kwanza, inaitwa Alhuda, Alhuda TV. Hii ni ya kwanza kwa mustawa wa Burundi kwa subscribers na viewers, ni ya kwanza.
Alhuda TV.
Kwa hiyo mimi huwa sina muda kukaa tunakimbizana sijui hivyo.
Mkimbizana.
Mimi malengo makubwa nifanye kazi ambayo itakuwa bora na itapokelewa vyema kwa watu.
Alhuda iko kwenye nani eh?
No, hakuna TV hata moja ipo pale Burundi.
Bado hakuna TV hata moja.
Hata moja. Kwa hiyo
Bado ziko, bado zote ni online.
Online.
na ndio malengo ya huyu umoja. Ifike siku huu umoja utoe TV ambayo itapatikana kwenye satellite.
Inshallah. Allah afanye wepesi.
Kwa kuwa hatutokuwa na uwezo kila umoja kibinafsi, lakini tukiweka umoja tunaweza inshallah.
Allah afanye wepesi. Namba zinasemaje upande wako wewe kama wewe Amigo, namba zikoje?
Mimi niseme kwa aliyekutangulia tu atabaki tu kuwa mkubwa.
Kuwa mkubwa.
Niseme pia Alhuda imetangulia katika online. Kama niseme nimekuja juzi juzi tu.
Pia lakini kitu kimoja hapa tuzungumze. Sisi wote tupo kwenye hii sekta, tunaweza kuwa tunaifanya kwenye vitengo tofauti lakini inafanana.
Ndio.
Kukua kwa especially hizi online media pia inategemea na content ambazo unazozipeleka, ubunifu wa content yako au maybe quality ya content yako.
Ila sasa hapo kuna utofauti. Ndio, hapo hapo unapoongelea uwepo.
Utofauti lazima uwepo, kwa maana kwamba mwingine anapeleka maudhui haya, yanaweza kawa ni maudhui ya dini lakini katika namna tofauti, labda wote mnapeleka maudhui ya mashehe lakini mmoja anapeleka mashehe hawa, au mwingine ana namna yake ya kuweza kufikisha jambo lake kwa hadhira.
Nilimwambia mtangazaji asiongei sana Kiingereza kwa kuwa kwenye Kiingereza
Utofauti huo upo.
Content.
sisi si wataalamu.
Content nilikuwa namaanisha maudhui, kwa maana kile ambacho
Amesema content.
Okay.
mnakipeleka nani.
Unajua kabla sijamkata kauli inabidi amalizie kwanza kujibu.
Malizia.
Niseme kwamba mimi binafsi kwenye Amigo natumika peke yangu.
Sawa sawa.
Haiwezekani nikawa cameraman na huyo huyo muda nikawa mtangazaji. Hayo kitu hakiwezi kuwezekana. Ila kitu kimoja ninachojivunia kwamba maudhui ambayo ninazopeperusha kwa quality nasema alhamdulillah.
Haiwezekani. Quality inakuwa iko vizuri.
Mimi namkubali jamaa kabisa.
Kwa hicho nasema alhamdulillah. Labda kwa wengine, labda niseme kwa wengine kuhusikana na mambo mengine wanayoyafanya.
Tena.
Sijui wewe unasemaje kiupande wako Al-Amn.
Kiupande wa quality hata mimi nakukubali wewe sana ndugu yangu. Kwa quality sina neno. Unajua katika watu ambao wamenifunza kwanza, katika watu ambao wamenifunza kuwa naika video bora kwenye akaunti yetu ya YouTube ni ujamaa.
Ni huyu jamaa anafanya vizuri.
So, ndio maana ndio faida. Kwa hiyo mimi niseme ya kuwa unapomtangulia mtu kwa viewers au kwa subscribers, na yeye huenda akakutangulia kwenye jambo fulani.
Sawa sawa.
Unanifahamu? Mimi naweza nikasema huyu jamaa nilimtangulia kwa viewers na subscribers, lakini yeye pia amenitangulia kwa quality nzuri kwanza ya video.
Kwa viewers na subscribers.
Quality nzuri kiasi ambacho leo aisee, umoja umoja una faida.
Quality nzuri ya video pamoja na faida.
Umoja una faida sana. So unaona
Saizi pia na kwako quality ya video ni nzuri.
hivi unaona tumeshuti video, tuna video kama zaidi ya 4. Unaona hivi? Mimi kesho nakwenda Zanzibar. Sintoshika laptop wala sitafanya. Nikirudi Dar es Salaam au tukikutana Morogoro, video zote ananikabidhi, chukua video fanya kazi nayo.
Mambo yako vizuri tayari.
Yaani kila kitu kisharekebisha. Kazi yangu tu ni kuweka logo na ku.
Nakupeleka.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida ya huu umoja. Mungu amlipe sana jamaa.
Amin. Mimi naombea kila la kheri na
Atulipe sote. Amin.
mtembee zaidi. Tanzania hapa ziko online nyingi na zinafanya vizuri. Kwa hiyo tembeeni tembeeni muone. Sasa kwa ruksa yenu, kama mtaniruhusu, nataka tuungane na ndugu yetu Hamza ambaye yeye ni kiongozi wa Alhuda.
Ndio. Alhuda. Hamna tatizo.
Tuzungumze naye kidogo kwa ruksa yenu.
Hamna tatizo.
Inshallah.
Sawa, tutazungumza naye pia hapa, naye ni kutokea Burundi,
Ndugu yetu huyo.
Naam.
ambaye yeye ni kiongozi wa Alhuda TV.
Alhuda TV.
Tutapiga naye story mbili tatu, lakini afahamu pia ndugu zake tuko nao hapa na wanafanya kazi nzuri sana wakiwa katika ziara yao nchini Tanzania. Watu wa online huko mnaweza mkaniambia mambo yakiwa vizuri, mambo yakiwa tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu yetu, ambapo mtakuwa tayari kuweza kumuunganisha. Kwa hiyo Tanzania mnatarajia kuwepo mpaka lini mashekhe?
Tanzania tunatarajia kuwepo hadi tarehe 17 za mwezi huu.
Mwezi huu inshallah.
Hatujawa na uhakika wa kuwasili kwetu Mahasin TV kule Mwanza, lakini uhakika ukiwepo huenda tukatoka tarehe 20 humo Tanzania.
Na baada ya kuwa mmeshapita na Mahasin.
Kwa tushapita Mahasin TV.
Sawa sawa. Mnaonaje lakini mazingira ya Tanzania?
Labda niwaulize wenzangu, maana mimi Tanzania ni mwenyeji sana.
Wewe mwenyeji.
Mimi nakumbuka Tanzania nimekuja hapa 2009.
Shehe vipi?
Bado nilikuwa ningali mdogo sana.
2009.
Na mimi pia nina familia huko na mamangu mkubwa na wabibi wanaishi huko.
Mashallah. Wako Kigoma, wako wapi?
Hapa pa Dar es Salaam.
Wako Dar es Salaam. Maana nyie Burundi na Kigoma nyie, yaani eti mtu useme natoka Burundi naenda Kigoma, eti nimeenda Tanzania.
Ndiyo.
Nyie unajua
Kwani Kigoma kwa jinsi mnavyomzungumzia, Kigoma ni Burundi.
nyie mko Kigoma ni Tanzania.
Lakini lakini unajua na hapo akimwambia mtu
Mko jirani sana. Yaani nyinyi mna ule tunasema mnakutana sana.
na hapo unajua mtu ukimwambia kama unatoka Kigoma, yeye moja kwa moja anajua kuwa unatoka Burundi.
Unatoka Burundi. Kwa sababu mna vitu vingi ambavyo mnafanana. Ikiwemo pia lafudhi na vitu vingine kadha wa kadha. Kigoma na nini. Kwa sababu wewe mtu wa Kigoma akizungumza unamuelewa, unamsikia vizuri. Akizungumza Kiha unamuelewa vizuri, si
Kiha.
Aha,
ndio? Burundi mna makabila mangapi?
Burundi kuna makabila mawili. Makabila mawili.
Makabila mawili. Sawa, nadhani ndugu yetu Bwana Hamza yupo tayari. Watu wa studio mnisaidie sauti ambayo tutaweza kumsikia hapa vizuri tutakapoanza kuzungumza naye. Brother Hamza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama, mimi namshukuru Mungu.
Habari za Burundi?
Burundi si hatujambo, ila jana tu nilikuwa nimefanya ajali, lakini hivi namshukuru Mungu kunusurika salama.
Alhamdulillah, na pole sana. Allah akufanyie wepesi.
Amina ya Rabbi.
Sawa, tumekushtukiza ndugu yetu, lakini tupo na ndugu zako hapa kutokea Burundi ambao wapo kwenye ziara yao na wamekaribia hapa Africa TV, tumewakirimu wakakutaja, lakini kwa heri ndugu yangu, wakionesha kufahamu na kutambua mchango wako mkubwa kwa kazi nzuri unayoifanya katika masuala mazima ya online media, hasa katika kufikisha elimu na masuala mazima ya dini ya Kiislamu.
Ukweli hao ni ndugu zangu na taarifa ya wao kuja huko mimi nilikuwa nayo na tulikuwa tunawasiliana nao. Baraka zangu na umoja wetu tutafika katika malengo yetu makubwa, kwa sababu lengo ni kuivusha Burundi, kuipeleka kimataifa, ili nasi tuweze kuutetea Uislamu katika maisha yetu.
Ndio. Inshallah. Naam. Tumezungumza mengi hapa na ndugu zangu, lakini miongoni mwa maswali ambayo nimeyauliza ikiwepo na changamoto ambazo online media za Burundi inazozipitia. Wameeleza kwa upande wao. Ningependa kusikia kutoka kwako Brother Hamza.
Changamoto ambazo tunazozipitia nahisi kwamba miongoni mwa hayo ambayo wamekwambieni anatosha, lakini labda mimi niongeze kwamba Burundi ni tofauti na Tanzania, kwa sababu sisi Burundi mpaka watu kuweza kukufuatilia na kupenda vya kwao bado kidogo at least kungaliki na uzito sawasawa na ukame wa kimaisha. Burundi ni tofauti na Tanzania, na ukilinganisha kwamba pia watu kuingia kutazama YouTube, Facebook si sana kivile, lakini hatua zinakuja. Lakini kingine ambacho Burundi bado kungaliki na tabu, kwa sababu mashekhe wa Burundi na wanaharakati bado hawajaweka kama kipaumbele. Ukitazama Tanzania, nyinyi mpaka mmewaalika ndugu zetu hao kutoka Burundi na wakafika huko, ni kwa sababu nyie mmeona thamani ya kile ambacho sisi tunachokifanya Burundi. Kwa kweli hiyo ni moja katika changamoto, Burundi bado hawajasaminisha hichi ambacho tunachokifanya.
Inshallah tuendelee kufanya kazi zaidi, naamini ipo siku atatambua. Ndugu zangu hapa wameniambia ya kwamba Burundi tuna online media peke yake, bado hatujapata TV ambayo ipo kwenye satellite. Mipango ikoje ukiwa kama ndio online media kinara ama ambayo inayoongoza kwa sasa Burundi?
Mipango tunayo haswa katika upande wa Al-Huda TV Burundi, lakini pia tukishirikiana na wenzangu hao ambao kuna imani kwamba Amigo TV iko hapo, Rais TV pia iko hapo, pamoja na Al Amnu TV ziko hapo. Mipango ni kuwekeza kwanza umoja, kwa sababu pasina umoja hatuwezi tukafika, na ili tufike kimataifa lazima tuwe kwanza na ushirikiano wa baina, huyu ambaye ana elimu amletee huyu na huyu. Lakini mipango sisi tunayo, lakini tunakosa nguvu za wale ambao wanaweza wakatusapoti, lakini plani zote tuko nazo, bado sapoti tu tunategemea kwamba kwa Mungu iko siku tutawapata matajiri wawili ambao wanaweza wakakuja kuisaidia Burundi, kwa sababu Burundi ikipata channel namba 1 kubwa ya kupita kwenye mitandao, lakini mpaka kwenye Azam, nahisi kwamba inaweza kuwa ni msaada mkubwa hata mpaka Kongo pia.
Nikushukuru sana Brother Hamza na nikutakia usiku mwema, lakini pia utendaji mwema wa kazi nzuri ambazo unazifanya ndani ya Al-Huda TV.
Mimi pia nikushukuruni pia kwa kutenga muda wenu kutoka mbali mpaka kuweza kusaminisha harakati tunazozifanya Al-Huda TV, pamoja na kaka zangu hapo, waambie kwamba tuko pamoja na dua zangu kwao zipo.
Inshallah.
Sawa, mtazamaji, huyu alikuwa ni Brother Hamza ambaye yeye ni kiongozi wa Al-Huda TV kutokea nchini Burundi. Bana, ndugu zangu, muda wetu umetuishia hapa, na kama mwenyeji wenu haitapendeza kama nitamaliza bila kuwapa nafasi ya walau kusema chochote cha kumalizia, lolote ambalo mnataka kulisema kwa watazamaji hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, tuna simu. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabarakallah. Nimeshukuru kuwaona hao vijana wa Burundi. Kwa kweli Allah wafanyie wepesi malengo yao
Naamini.
Amin.
yafanikiwe.
Ndio.
Na vile vile nitaka kumuuliza huyo Bizimana Ahmadi, yeye ni mtoto wa Shehe yule Zuberi Bizimana au la?
Ndio.
Ni majina tu yamefanana?
Sawa, asante sana mama yetu Muhafsa kwa swali hilo.
Kwa sababu mashallah nimempenda sana Zuberi Bizimana, tunampenda sana Tanzania, tunamuona mara live, tunamuona katika makongamano ya Misikia Roho yale, tumemuona mara
Inshallah.
Naam,
kadhaa, mara tatu, na watu wengi tulikuwa tunampenda sana, kila siku tunatamani awepo.
Kweli.
Kwa kweli tunampenda sana. Alafu hata kongamano la nani hajakosa, kongamano la watu Kigoma huku tumemuona na yeye anajiita ni mwanasalamu, wakati sisi wanasalamu, lakini hatukufika kutoka hapa Tanzania, lakini yeye amefika mashallah.
Ndio. Inshallah.
Na tumeona jopo la watoto wa watu kwa Burundi wamewahi kuja, wanasema kwamba wako nyuma, lakini ninaona wako vizuri kiasi. Kama mimi ushauri wangu, hizo TV kama ziko nyingi na zote ziko changa, kwa nini wasiungane wale wanaofanana, zikawa chache, zikawa kama 5 4, lakini zikawa na nguvu, zikawa na ubora zaidi.
Naam.
Ndio ushauri wangu mimi.
Sawa, asante sana.
Wakaangalia yale wanakubaliana, zile zinazoenda. Kwa mfano wengine wanakubaliana, basi zikaungana zikawa ni chache, lakini zikawa zenye nguvu, zenye ubora zaidi.
Kazi yenye nguvu, sahihi.
Ndio langu mimi. Nawatakia ziara njema, Allah wafanyie wepesi, wafike salama. Imani Media, labda Ijumaa labda tutakuwa tunawaangalia kupitia huko kwa kipindi cha nani cha taasisi zetu kule asubuhi.
Naamini. Naam.
Allah wafanyie wepesi, wafike mpaka nani Mahaasin TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mama yetu Hafsa, bado ni miongoni mwa watazamaji wetu wazuri sana, ni mfuatiliaji mzuri sana wa TV za Kiislamu ikiwepo Africa TV hasa hasa, na ni mfuatiliaji wa vipindi karibia vyote.
Mashallah.
Amefurahi kuwaona. Alahi amekuuliza swali kama ambalo mimi nilikuuliza kuhusiana na hilo jina Bizimana, yamefanana tu ama mnafahamiana?
Ndiyo. Bizimana.
Basi mjibu, maana mimi tayari ulinijibu, mjibu yeye pia.
Ndiyo. Na ngoza nizitoe shukrani kwa mama, ndio, na Allah akujalie na dua zako pia tuitikie, amin.
Naam.
Na pia nijibu kuhusu swala la jina la Bizimana, niseme kwamba watu wengi wa Burundi tuwa tunafanana majina, hasa sijui wanazitaje katika Kiingereza.
Mnafanana majina.
Kuna
Unaniuliza mimi kwani Mngereza?
sijui nasemaje, labda nikisema Mfaume kwa kwetu Burundi inakuwa ni Mbilo Bizimana, ndiyo niseme ndo jina la babangu mimi, ndiyo
Ndio Bizimana. Ndio jina la babako. Kwa mara nyingi anakuta anafanana fanana sana.
yanafanana fanana. Kwa niseme ni shekhe wangu, kiongozi wangu, ya
Sawa sawa. Bana, watu wengi wa Tanzania ikiwemo mimi nampenda sana Sheikh Bizimana. Niliwahi kupata nafasi mara ya kwanza kumuona ilikuwa kwenye kongamano la Miski ya Roho, nadhani 2019 kama sikosei, mara ya kwanza kumfahamu.
ndiyo
Basi toka alipotoka pale mbele, basi mimi nimekuwa shabiki yake namba moja, nimekuwa nampenda sana na kumfuatilia.
ndiyo ndiyo
Nadhani baadhi ya watazamaji pia kwao imekuwa iko hivyo.
naam.
Lolote la kumalizia al-akhi, tumalize.
Kwa kumalizia, mimi kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na nitoe shukurani za dhati kwa uongozi mzima wa umoja wa online TV za Kiislamu Burundi. Binafsi yangu kuona tumefika nafasi kama hii inaniathiri fulani mimi katika nafsi yangu. Huenda hata usishangae kwa hata machozi yananitoka.
Basi asitoke, basi azuie asitoke.
Kwa sababu ni binafsi yangu mimi nimepiga hatua kubwa sana.
Sawa sawa.
Alhamdulillah. Kwa hiyo mimi nitazidi kuambia watu Allah kulipeni na mzidi kutusapoti ili umoja wal amna uzidi kufanya mengi zaidi.
Na bana, tunawatakia ziara njema huko mwendako na kila la kheri.
Inshallah.
Matokeo yawe mazuri ya ziara hizi, tutarajie mengi makubwa na inshallah taala Baadaye huko tuje kuweza kupata TV ambayo itakuwa kwenye satellite na sio online tena kutokana na umoja huu. Sawa, mtazamaji wa Africa TV, hao walikuwa ni wageni wetu kutokea Burundi na wako ndani ya ziara. Leo sisi wenyeji tumewakirimu wageni. Pale awali nilisema kwamba mwenyeji njoo mgeni apone, ama kwa hakika sisi wageni tumepona kutokana na ugeni huu ambao tumeupata kutokea Burundi. Naitwa Ali Mfaume, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vizuri kutoka hapa ndani ya Africa TV. Alamsik.
Al Amnu TV.